Hatari ya kutembea bila Roho Mtakatifu ndicho kitu tunakwenda kuzungumza. Na wewe ambaye tumetoka tangu tulikotoka, naomba kwenye mtiririko wako andika hicho kitu, hatari ya kutembea bila Roho Mtakatifu. Huo ndio ujumbe ambao tutakuwa tunakwenda nao kwa mchana wa leo, hatari ya kutembea bila Roho Mtakatifu. Nikiwa ninatamani kukaza kuzungumza nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu ambaye ameokoka. Na wakati huu nazungumza hatari za mtu kuokoka halafu asiwe na Roho Mtakatifu. Iko hatari. Na kwa nini naleta ujumbe huu kwako? Nafikiri tunafahamu. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha, anasema ukimjua adui yako umeshinda nusu ya vita. Kitendo cha kufahamu na kwenda kupigana na fulani, kufahamu tu, hatujaingia kwenye uwanja wa vita, umeshashinda nusu ya vita. Mimi nimepata taarifa naenda kupambana na mwenyekiti. Jina lako zamani sijalikariri vizuri, Chifunda. Naenda kupambana na Chifunda. Namfahamu Chifunda, nyumbani kwake ana rungu. Mimi ninayekwenda kupambana naye nina shotgun machine. Kitendo cha kujua Chifunda ana rungu ndio silaha yake ya mwisho. Na mimi tayari nina SMG. Huyu nimeshamshinda tayari. Nafahamu Chifunda kule nyumbani kwake yeye ana shotgun machine, mimi na rungu. Kitendo cha kuelewa mwenzangu ana shotgun machine, mimi na rungu, wataalamu wanasema kumfahamu tu Chifunda inakutengenezea mazingira ya kushinda vita. Nikijua kwamba mwenzangu ana bunduki, mimi na rungu, nabadilisha mtazamo tu. Chifunda. Najua dunia yetu imeendelea sana. Mambo ya kugombana gombana kwa kizazi cha karne ya 21 tulishaachia kuku, mbuzi na ng'ombe porini. Sisi kama kuna shida ya kutokuelewana, tunakaa mezani, tunayamaliza mambo, maisha yanaendelea. Chifunda kwa haraka haraka anajua huyu jamaa ametafuta shauri la amani, lakini nyuma yangu iko nguvu inanisukuma. Ukitangaza vita na Chifunda, wewe una rungu, mwenzako ana bunduki, atakumalizia mbali. Wataalamu wanasema hata kama hatujaingia kwenye vita, lakini nimeshamtandika. Maana tukishaanza majadiliano, bunduki lazima ikae pembeni, rungu lazima likae pembeni, lazima watafute watu wenye hekima, watatatua mgogoro na mambo yatakwenda. Kilichonisaidia, nilimjua adui yangu. Na mimi natamani nizungumze habari hatari ya kutembea bila Roho Mtakatifu, ili utakapoona hatari ya wewe kutembea bila Roho Mtakatifu ikuvute kumtafuta Roho awe sehemu ya maisha yako. Asishawishiwe kumtaka Roho awe sehemu ya maisha yako. Ni hatari sana mtu ukaokoka halafu ukaishi ndani ya kanisa huna Roho. Ni hatari mno. Huu Kristo tulinao wapendwa, kuendesha bila Roho Mtakatifu ni afadhali mtu aliyefungwa gerezani Songwe miaka 30 kuliko kuwa Mkristo halafu huna Roho. Ni kibarua. Nikutazamishe mambo machache ambayo yako kwenye hiyo hatari. Moja, shida ambayo inatokea mtu anapokuwa ameokoka halafu hana Roho Mtakatifu ndani yake. Yuko kwenye kanisa la wapendwa lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza kinachojitokeza tunasema huwa anachoka sana kiroho. Anachoka mno kiroho. Napozungumza kuchoka wapendwa, nataka kusema hivi. Hii safari ya kiroho ina aina yake ya mafuta, ina aina yake ya grease, ina aina yake ya vitu ambavyo aliyechoka kiroho. Tuko kwenye ibada hapa. Hili wiki lilikuwa ni wiki la wanaume. Sina maana wewe ukuja una roho, lakini nataka kukazia wazo langu. Mara wataanza kunipiga mawe hapo. Ina maana mimi sikuwepo kwenye ibada. Ni wewe hujui majukumu yako. Wewe sina maana hiyo. Lakini kama kuna ukweli ndani yake, iwe sehemu ya tiba. Jamani sawa? Jamani sawa? Tuliyechoka kiroho tu, ibada ni kibarua. Yaani kuja hapa kanisani Shughuli ngumu mno, yaani ni kibarua. Anayelainisha mtu awe na miguu miepesi kwa ibada ni Roho Mtakatifu. Roho anapokuwepo anamtengenezea mtu shauku ya mambo ya kiroho, hamu ya mambo ya kiroho, nia ya mambo ya kiroho inatengenezwa na Roho. Kama Roho Mtakatifu hakuna, ibada ni kibarua sana kwa mtu huyu. Aliyechoka kiroho mlete kwenye maombi. Maana Wapentekoste tunaanza tunaomba. Wale tulianza pamoja, mtakumbuka wazo la maombi lilitajwa mahali fulani. Tulichoka kiroho, tuko hapa. Kosa mmetuamrisha. Tukishaamrishwa kila mtu anasogea mbele za huyo Mungu mwenyewe. Anakwenda kufunguka mwenyewe. Lakini mtu aliyechoka kiroho wakisema tuombe wote, utasikia Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu. Wenzake wanabubujika, wenzake wanafurika, wenzake wanajaa, wenzake wananena, yeye vya kusema hamna. Biblia inasema hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho ndiye hutuwezesha kuomba. Sasa kama Roho hakuna, ni vigumu sana huyu mtu kufanya afanikiwe kwenda kama ambavyo maandiko yanatutaka. Choka kiroho. Mgogoro ni Roho Mtakatifu. Anayelainisha maombi ni Roho Mtakatifu. Utakumbuka story moja kwenye Biblia, Yesu na kina Petro. Yesu amekaribia kwenda kusulubiwa, adhabu yake imekaribia. Akamwomba Petro na watu kadhaa, jamani, msindikize mlimani. Kule mlimani anaeleza anataka wakafanye nini? Anataka wakamsaidie maombi kwa ajili ya msalaba ulioko mbele yake. Na ninahisi alitafuta watu ambao alihisi viwango vyao vya kiroho viko vizuri. Nahisi hakuchagua watu wa hovyo hovyo. Alichagua watu ambao kwa mtazamo wanaonekana wana afya, kwa mtazamo wanaonekana wako vizuri kiroho. Akapanda nao mlimani. Amefika kule mlimani, yeye akawaacha hapa, akasogea mbele kidogo. Kwa nini alijitenga nao sina maelezo, lakini Biblia inatuonyesha hawakukaa pamoja kuomba. Akawaacha hapa nyuma, yeye akasogea mbele. Biblia inatuambia namna alivyokuwa anaomba Yesu kule mbele alikokuwepo. Biblia inasema alikuwa anaomba mpaka maji yakaisha, chumvi inatoka. Wao wanafananisha na damu inatoka. Mwanaume amejikunja kwenye maombi. Wenzake kina Petro anajua wanamsaidia kwa nyuma. Ameomba, ameomba, akawatie moyo wenzake, maana na wao wako kwenye kibarua kile kile. Anafika pale kwa Petro na wenzake, anashangaa jamaa wanakoroma. Jamaa wanapelekwa kwenye maombi, hawana roho, hawana afya ya kusimama kwenye maombi kwa sababu roho hayupo. Hawana stamina ya kukaa kwenye maombi hata kwa sekunde moja. Nataka nikwambie, mtu aliyechoka kiroho hawezi kuomba. Na ndio maana natamani afya yako ya kiroho au una udhaifu kwenye maombi, shida sio fundisho, shida ni muunganiko na Roho Mtakatifu. Ndio tatizo. Na kanisa la T.A.G kama unapotea, unapotea wewe. Maana kila fundisho liko wazi. Liko wazi. Kama unapotea kwenye dini hii, unapotea wewe. Maana hawajafika chochote. Chongea. Hana wakati mume wake ameleta nyumba ndogo. Na Biblia inatuonyesha nyumba ndogo ikapata watoto. Ikapatikana watoto huko. Hana mwanamke yule alikuwa amejaa huyo roho wa Mungu. Akajua majibu yake hayako kwa mtendaji. Majibu yake hayako kwa serikali ya mtaa. Akajikunja kwenye hema la Bwana. Maandiko anasema Hana akakaa huko ndani. Jehova ribosaka, Bwana, hili tumbo unalijua wewe, mfumo wake unaujua wewe, tumbo la uzazi unalijua wewe, wewe ndiye uliyefanya Bwana, rekebisha, rekebisha. Kwako yote yanawezekana, kwako majibu yako, kwako suluhisho lipo, kwako njia ipo. Ribosakana, Hana amekaa hapo. Maandiko yanaonyesha Hana amepiga kelele usiku kucha, sauti imekauka, sauti imeisha, sauti imekwenda kwao. Hana akabaki sasa na ile nyingine maombi. Najua raha ya Mungu wetu. Sema kwa sauti, sema kimoyomoyo, si Sema ukweli, usifanye mlokole. Maana mlokole mtasali tutaendelea, acha umbea huo. Tasali hapo. Hii kanisa ni ya kiroho. Mimi nimefunga na siku tatu, na Mungu tena Mungu mwenyewe anasema mlevi na hama mchungaji wake. Anachukua ni kuhani wake. Ana neno linaenda zito. Anasema baba mtumishi wa Mungu, usimdhanie mjakazi wako ni miongoni mwa wanawake wapumbavu. Hivi unapoiona sauti haitoki. Nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana. Nimemimina roho yangu mbele ya madhabahu. Nimemimina moyo wangu kwenye msalaba wa Yesu. Nahitaji Bwana anitokee kwenye maumivu ya moyo wangu. Anitokee kwenye uchungu nilio nao. Maana nimeletewa nyumba ndogo kisa sizai. Sikujaza fomu ya kutozaa. Sikuandika barua ya maombi. Na ndio maana nimemrudia fundi mkuu anayejua kutengeneza, anayejua kukorokochoa, anayejua kurekebisha, arekebishe mfumo huku, maana network haikamati. Ndio niko hapa sasa, baba mchungaji. Sijalewa baba. Mchungaji akagundua maneno aliyotumia ni magumu. Sasa wakubwa waka wasamani zamani wanatubu kinamna. Sasa na wanaume wanasema mama, Mungu akupe haja ya moyo wako. Ndio ametubu hivyo. Ndio ametubu tayari. Bwana akupe haja ya moyo wako. Biblia inasemaje? Yule mwanamke Hana kusikia neno lile kwa mchungaji kwa imani akajua tayari mambo yametokea. Maandiko yanasema akainuka, akachangamka. Maana sisi tuliokoka hatuendi kwa kuona, tunakwenda kwa imani. Hatuendi kwa kugusa, tunatembea kwa imani. Hatuendi kwa kupapasa, kwa imani. Na Biblia inasema wale walio wa imani hao ndio watoto wa Ibrahimu. Yule mwanamke akatoka kwa imani, akaondoka akaenda kula na kunywa, akiamini neno la kuhani limeshaumba kitu, akiamini neno la mchungaji wake limeshatengeneza kitu. Maandiko yanasema hata wakati ulipotimia, Samueli akatokea, mtoto wa mwanamke aliyejaa Roho, anajua nafasi yake. Mambo yakipinda yuko Yehova, mambo yakikoma yuko mfalme, mambo yakipinda maombi. Nikwambie rafiki, hali yako ya kiroho, hali yako ya maombi imedorora. Tatizo sio fundisho, shida ni Roho Mtakatifu. Na naomba Mungu mchana wa leo aruhusu Roho wake akuvae, aruhusu Roho wake akujae, aruhusu Roho wake akufunike. Jaza kabisa, yabosaka, yabosaka, yandalabaya, jaza wanao, inua tena Bwana, achilia bosaka, achilia Bwana, Roho Mtakatifu Bwana, fufua watu wako Bwana, fufua wanao Bwana, fufua tena Bwana, achilia mafuta yako, achilia ndoa yako, achilia neema yako Bwana, achilia Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na achilia mafuta hayo, na achilia wingu hilo katika jina la Yesu hai. Jehova.
Rabasio Ira.
Shikana Yorobosa. Kenda. Timo.